KASACO TV, we make it happen.
Yes, like, comment, share na subscribe kwenye account ya KASACO TV. Mimi ni Lopa P Bashi langu, kwa mara nyingine tena nipo kwenye kijiji cha P1 ambako napiga story na kocha ambaye ni kocha wa bingwa mtetezi wa timu ya Lion du Ka, jitambulisha kwa majina, lakini pia tutapiga naye story kadha wa kadha kwa ajili labda ya ligi iliyokwisha na pia mpango wa ligi uko mezani. Kocha, habari?
Nzuri, habari sasa.
Safi. Kwa majina labda wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Adamu Hamisi Swedi.
Yes, historia kama fupi hivi, mpira umeucheza ila labda ukocha tu umeanza moja kwa moja?
Ya historia ya soka mimi nimecheza mpira sana. Na mimi ni maarufu kabisa kwa waliocheza mpira hapa kambini Nyarugusu.
Yes, timu gani labda?
Ya mimi nimalizia mpira kwenye timu ya R1 na nimeanza kucheza mpira katika timu ya Lion DK. Ndio nilianza mnamo mwaka 2008 nikizani vile.
Yeah.
Ya.
Na tofauti labda na kumalizia R1, lakini pia kuanza kwenye timu ya Lion du Ka, uliwahi kupita kwenye vilabu kama vilabu gani?
Vilabu ambavyo niliweza kuchezea ni cha kwanza ni Likio Lodika. Kilabu cha pili nilichezea timu ya KM Tetezi. Vile vile nikachezea timu ya Young Boys. Nikachezea timu ya Regideso pamoja na hiyo timu ya R1 Sports.
Yes, sasa hivi wewe ni bingwa mtetezi ukiwa unatoka kwenye club kuwa mchezaji na kuwa mkufuzi mwalimu wa soka. Ulisomea taaluma iza unafanya tu kulingana na uzoefu wa kabumbu ambayo ulicheza?
Mara ya kwanza nilivyostaafu soka nilikuwa naangalia makocha wanaofundisha, kabla mimi nipate ile nani fursa mimi nijifunze kupitia wale makocha. Na msimu wa kwanza nilichezesha timu ya Lion DK, nilikuwa sijasoma. Lakini msimu huu nimesoma mpaka nimemaliza shule. Na hivi tunasubiria tu vyeti vikitoka basi nitakuwa nacho.
Yes, ni kweli kocha Adamu, kulingana na hichi ambacho umefanya surprise kubwa sana kwenye timu ya Lion du Ka ambao sasa hivi ni watetezi wa ligi hii ya daraja la pili ambao tulikuwa nayo kwa takriban miezi miwili iliyopita. Ni kwamba kitu gani ambacho labda umejifunza kwenye ligi hii ambayo umekuwa bingwa?
Katika ligi hii nimejifunza vitu vingi sana, kwa maana changamoto zilikuwa nyingi. Vile vile majukumu mwenyewe nilikuwa naacha shughuli zangu na nafuatilia mambo ya timu. Na niseme tu nashukuru sana viongozi wangu wa timu ya Lion DK kwa sababu ni support yao walionipa na kuniamini kunikabidhi timu ya Lion DK. Nashukuru sana na nawapongeza.
Yes, kocha, mwanzoni ulikuwa na timu ngapi kwenye kundi ambalo labda ulitoka na alama ngapi?
Mwanzoni kwenye makundi tulikuwa timu tano. Timu tano tulifuzu watu wawili. Kukawa umebaki timu tatu. Na mimi nilitoka mshindi wa pointi 7 na goli 5.
Timu zipi ambazo ulikuwa nazo kwenye kundi?
Kulikuwa timu ya Lion DK, kulikuwa timu ya KM Maendeleo, kulikuwepo timu ya R City, kulikuwepo timu ya VVM pamoja na timu ya Coeur de Lion ya KM. Yeah.
Na ukawa ulikuwa ni wa kwanza iza wa pili?
Ya mimi kwenye kundi nilikuwa wa kwanza.
Na kafuatia KM Maendeleo.
Tia KM Maendeleo ndio.
Ni kwamba kuanza mwanzo kwenye hatua ya makundi mpaka kwenye fainali. Ulimtoa nani kwenye hatua ya kwanza ya mtoano?
Ya mimi nilivyopita kwenye kundi ya makundi nikakutana na timu ya kwanza ku CCM round ya 16, nikakutana na timu ya Boston, nikawa nimemtoa kwa bao 1-0. Nikaingia 8 bora, nikawa nimemtoa timu ya Mumbai City ya CN. Baada hapo nikaingia ile 4 bora nusu finali, nikawa nimemtoa Misile Arive ya D1.
Okay, ni kwamba kwenye timu zote hizo kwanza ambazo ulikutana nazo kwenye raundi ya mtoano, mechi ipi labda ambayo kwa upande wako ilikuwa inakupa changamoto zaidi japokuwa ulishinda?
Ya mimi katika mechi hizo zote hizo ambazo nimecheza hapa kwenye mtoano, mechi ambayo ilikuwa ni moto sana na inasababisha mimi nifanye juhudi sana kwenye mazoezi na kufocus sana kwa wachezaji wangu ni mechi ya mimi na Mumbai City. Yeah.
Uliwatoa kwa dakika 90 za hatua ya penalty iliamua.
Mumbai City nilifunga dakika 90 kwenye mchezo, nilimfunga yani.
Bao ngapi?
Nilifunga bao 1.
Ya baada ya wewe kumfunga Mumbai ulikutana na Misila River ambayo labda hatua yenyewe ya robo finali walikutana na timu ya Baraka City wastaarabu na wakawa wamembamiza bao 7-0.
Mchezo huo labda wewe ulikuwa unauchukuliaje wa Misila River? Maana ilikuwa ni nusu fainali ambayo labda mpinzani kafunga goli 7 alafu wewe uliyemtoa umemtoa kwa goli 1, kwa kuna utofauti mkubwa sana bana.
Ya, ni kweli kabisa hiyo changamoto ilikuwepo, na mimi binafsi hiyo mechi mimi nilikuwepo. Hiyo mchezo kati ya Misile na Wastaarabu nilikuwepo, na niliangalia kiwango sana performance ya wachezaji wa Misile ilikuwa kawaida sana. Kwa sababu ukiwa coach kwanza unaangalia mchezo wa wenzako jinsi wanavyocheza na yale mafunzo ambayo kocha anafundisha wale wachezaji wa upinzani. Niliona sana mpira wao, lakini nikaona mimi kikosi changu nakikubali na kiamini, na vijana wangu wajituma wanaweza. Ndio maana ile mechi haikuwa sana changamoto sana kwangu, maana muda mwingi nitamtoa tu.
Okay, mechi ya fainali ilikuwa ni ngumu kabisa ukiangalia mchezo ulivyokuwa kati yako na Makabe City ambayo kwa takriban miaka 12 walikuwa hawajapata nafasi ya kufuzu kwenye hatua ya fainali, lakini pia walimiliki mpira. Mwisho wa siku dakika 90 zikaisha kwa nunge nunge pande zote mbili, lakini kwenye hatua ya penalty ukawa umefanya mabadiliko ya golikipa. Utaalamu gani ambao labda ulitumia kwenye fainali ukawa labda possession inamilikiwa na timu pinzani lakini wewe ukawa bingwa?
Ya, ni kweli, unajua ukiwa mwalimu unatakiwa uwe na mbinu na uwe na mambo mengi sana kufikiria kichwani, kwa sababu kila kitu cha kukurupuka. Unatakiwa kwanza ujifunze kupitia watu wengine na wewe binafsi. Mimi finali ya iliyocheza na Makabe City haikuwa mechi ndogo sana, ilikuwa mechi kubwa, na maana yake sote nasemaga hakunaga finali ndogo. Finali nyepesi waga haipo kabisa. Kweli mwanzoni tunachukulia wepesi. Lakini tulivyoanza mchezo nikakaa chini nikafikiria, nikasema da, sema kweli finali ndio hivi. Na wale vijana wa Makabe City ni vijana wazuri, wana kocha mzuri na wanajituma. Vile vile kile ambacho kocha wao anachoelekeza nikizani wanakifuata vizuri sana. Ndio, na fuatana golikipa wangu, mimi wale ni wanafunzi wangu. Na wafahamu huyu muda huu anataka kufanya hivi, muda mwingine kafanya hivi. Kama nifanya mabadiliko pale, kwa sababu golikipa wangu ambaye namtegemea Kisenge Selemani, namjua ni kuna penalty. Yaani ni mbovu sana. Ni mbovu, ndio maana niliamua kumtoa nikamuingiza yule Bienvenu mbele kwa sababu aje nifanyie vizuri. Na natumai na watu waliona ambacho walikuja kunijifanyia. Yeah.
Nilitaka labda uwaambie kitu fulani ambacho wewe kama vile kocha kimekusaidia makocha wengine ambao labda wanaweza wakawa na tusikiliza kupitia Kasaco TV moja kwa moja online, kitu ambacho wanapaswa wajifunze kutoka kwako ambaye labda wewe ndo bingwa mtetezi wa ligi hii.
Sawa, mimi kibinafsi kwanza niseme kwamba makocha wenzangu ambao wananizidi na wale ambao walitangulia kunifunza mimi, ningeomba tu wazidi kuwahimiza wachezaji wetu ili hapo mbeleni wafanye mazuri, kwa sababu mimi nisijisifu sana eti mimi najua sana, hapana. Ila ile kidogo ambacho mimi nilikuwa nakifahamu ndio nimekionesha. Kuna baadhi watu wanaona kwamba hajui, kuna watu wanaona kwamba hapa amejitahidi, wengine wanaona kwamba anajua. Kwa hiyo hiyo inategemea kwa kila mtu ambaye atachukua ile swala kwa fikra zake binafsi.
Yes, taratibu labda baada ya kuchukua fainali, masuala labda ya sherehe nini na nini havitokuwepo?
Tulivyochukua finali kwanza, jana kulikuwa sherehe katika kijiji, kulipigwa mziki kabisa mnene humu. Na kuhusu sherehe tunaandaa sherehe sio muda mrefu sana, kama wiki hii tunaanza hapa, wiki ijayo sherehe inaweza ikawepo.
Kuwepo. Na utaratibu labda wa sherehe utakuwaje?
Utaratibu utakuwa kama kawaida, vyombo vya habari, makamerameni gizani mtaitwa, wakuu wa shirikisho wataitwa, na wale wote ambao wanahusika sana na mambo ya soka watakuwa karibu na sisi ili kusherehekea katika kombe hilo.
Yes, labda kukumbusha tu ni kombe la ngapi upande wa timu ya Liodika?
Timu ya Lion Dika hii ni kombe la tatu. Nikiangalia Lion Dika imeshacheza finali tano. Finali tano, imeshachukua kombe tatu, imeshakosa kombe mara pili.
Ya, na ni kombe ya ngapi wewe mwenyewe ukishuhudia?
Mimi binafsi ndio kombe yangu ya kwanza kuchukua kwenye timu ya Lion Dika, maana ndio msimu wangu wa pili mimi kuanza. Yeah.
Ya, tofauti labda na kuwa kama kiongozi wa timu, hata kipindi ulikuwa mchezaji, ni kombe ya ngapi wewe ulishuhudia Liodika wanaibeba ukiwa unaona?
Ile ni la tatu, maana la kwanza walivyochukua kati ya Lion Dika dhidi ya Lion Dika na dhidi ya timu ya Club United kule Yokohama. Na kombe la pili ilikuwa Lion Dika dhidi ya timu ya AB1 Simba kule. Tulikuwa kwenye uwanja wa E3 wa Young Boys. Na ile hapa ndio kombe la tatu ambayo nimechukua mimi dhidi ya Makabe City katika uwanja wa Young Boys.
Yes, kwenye fainali hizo mbili ambazo wamepoteza, ni ya kwanza ni ya kati ya LN Sport na Liodika, nyingine ina labda ni timu gani?
Na nyingine ni Club United hiyo hiyo ile kunyang'anya Lion Dika kombe.
Neno moja labda kwa mashabiki ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Kasaco TV online.
Aidha mashabiki wa timu ya Lion du K ambao tuliwaona wakijitokeza kwa wingi zaidi siku ya fainali.
Ya, mimi niseme tu shukrani sana kwa mashabiki wa Lion du K pamoja na kijiji kizima kwa sababu walijitoa. Nikizani mechi yetu iliyocheza finali hakukubaki mtu katika kijiji cha Penge. Watu wote waenda uwanjani na nilishukuru sana mimi binafsi kwa sababu watu wakiacha shughuli zao kwenda kuwatazama vijana, alafu vijana wafanye vitu vizuri, inakuwa ni furaha sana. Kila mtu anafarijika sana. Kwa hiyo kitu ningeomba mashabiki wa Lion du K wazidi kuwa na moyo kama huo kutusupport vijana wao kwa kile ambacho tunachokifanya.
Yes, kwenye labda ligi ambayo inaandaliwa muda sio mrefu, najua wiki hii draw itaenda kupangwa, unawaambiaje mashabiki ambao mara nyingi na siku zote wao wanataka matokeo tu ambayo yatakuwa ni ushindi? Tunawaambiaje kwenye ligi ambayo inaenda kuanza? Maana mara nyingi hapa kambini ukichukua kombe inakuwa si kwa asilimia kubwa sana kupata nafasi tena ya kufika fainali, ila unawaambiaje mashabiki ambao ni sugu wa timu na wanahitaji matokeo kwa udi na uvumba?
Ya, mimi niseme tu wasivunjike mioyo na hatutaishia hapa sisi. Tunazidi kwenda mbele kwa sababu nikifikiria Lion du K ni timu kubwa hapa daraja la pili, na nikifikiri watu wengi wanatamani Lion du K ipande daraja la kwanza kufuatana na kazi ambayo wanaifanya vijana. Na niwape tu na wape tu nani shukrani mashabiki kwamba na niwape moyo kwamba tunazidi na hatutabaki hapa, na hii ligi itakayoanza tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Yeah.
Mpango labda ya kupanda daraja kwako wewe kama vile mkufuzi, siri ya timu lazima uijue. Kauli hizo pia tumezisikia kwamba kuna timu inataka kupanda daraja, kuna timu kama vile Lion du K na Mumbai nini na nini wanatafuta nafasi, na wewe tayari wewe ni bingwa mtetezi, nafasi ya kupanda inaweza ikawa ni nyepesi sana. Mpango huo bado hujakuwa nao?
Ya, sisi kusema kweli kupanda daraja ni kitu ambacho sisi tunakisubiria kwa hamu sana. Tunakisubiria, tunakihitaji kwa sababu tumeshakuwa. Kama mtu akishakuwa bidi wame ngazi nyingine. Tutabaki baki hapa kwa daraja la pili kipindi sisi tuna uwezo mkubwa wa kucheza daraja la kwanza. Yaani tu naomba tushirikishwe, ikae chini ifikirie, watu angalie jicho la pili, ila sisi tupande daraja tu daraja la kwanza. Mimi mwenyewe natamani sana pamoja na timu yangu pia natamani tupande daraja la kwanza.
Yes, Kasaco TV, Lopa P Bashilongo, Captain El Milagroso, nyuma ya kamera ni John Robert. Like, comment, share na kusubscribe kwenye channel hii safi ya Kasaco TV. Oya, kocha Adamu amesema anapenda sana kupanda daraja, kuwa na kipiga na kina Jashe Bilombe, timu za kina Alliance, D1 na kadhalika. Maoni yako labda ni yapi? Mwanangu, kata huko.
Kasaco TV, we make it happen.